Hiyo lilikuwa ni baya, bovu na la hatari zaidi.
Na sisi Tarime tunajivunia tumepata soko la kisasa kama mikoa mingine.
Mradi wa ujenzi wa soko la kisasa katika halmashauri ya mji wa Tarime kwa gharama ya shilingi bilioni 9 unaoendelea hivi sasa ni miongoni mwa miradi ya kimkakati ambayo imetekelezwa katika mkoa wa Mara ndani ya miaka mitatu ya serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Matarajio mara baada ya kukamilika kwa mradi huu kwa wafanyabiashara ni kuwapa eneo la kudumu la kufanya biashara zao lenye staha, huku halmashauri yenyewe ikitarajia kuongeza makusanyo kufikia shilingi milioni 588.
Kwa majina mimi naitwa Daniel Komote, ni mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Tarime, na nitumie nafasi hii ndugu zangu waandishi wa habari, kwanza kabisa kuishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano ya Tanzania chini ya Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan ambaye ndiye rais wa nchi hii. Katika halmashauri yetu ya mji kimsingi tunayo miradi mingi sana. Tunayo miradi mingi kwenye sekta ya afya na elimu, lakini pia tunao mradi mmoja wa kimkakati ambalo ni soko la kisasa kabisa kama mnavyoliona. Hili soko katika mkoa wa Mara hamna, na sidhani kuna watu wataweza kuiga hapa na hawatatuweza. Tumepata fedha nyingi sana hapa, na nataka niwaambie fedha za mradi huu ni karibu bilioni 9.6 pamoja na mhandisi mshauri. Mradi huu tumeuanza mwaka 2022, lakini pia tunaelekea kumaliza mwezi wa 5. Lakini pia huu mradi kabla ya hapa wananchi walikuwa wakipata adha nyingi sana. Wafanyabiashara wetu walikuwa wakipata adha nyingi ikiwa ni pamoja na mvua, yani mvua ilikuwa ni yao, lakini saa zingine hata jua na mabanda, kwa maana mabanda ya mwanzo yalikuwa yameshaharibika, mfumo wake ulikuwa ni wa kujijengea holera. Ndipo sisi tukaja na wazo la kutaka kupata mradi mmoja mkubwa wa kimkakati ambao ni soko hili la kisasa. Na nitumie nafasi hii kwa kweli kwa niaba yangu lakini pia kwa niaba ya halmashauri kumshukuru sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuona umuhimu wa kutupatia sisi wanatarime, hususani halmashauri ya mji wa Tarime na wilaya yake yote, soko kubwa la kisasa kabisa kuliko soko lolote lile hapa mkoa wa Mara. Na naamini linaweza likawa soko la kwanza kwenye kanda au la pili tukazidiwa na Mwanza tu.
Mimi kwa jina ninaitwa Elena Chacha. Mimi ni mwenyeji wa Tarime. Jina lingine maarufu naitwa Mama Mwita wa Kono Wenyaka. Ndilo jina linalofahamika. Mimi ni mfanyabiashara wa siku nyingi humu sokoni, nimeanza mwaka 85 soko kuu. Lile soko kuu kweli lilikuwa na changamoto, lilikuwa sio limejengwa vizuri. Sasa leo limejengwa soko la kisasa, na sisi Tarime tunajivunia tumepata soko la kisasa kama mikoa mingine. Yaani nimefurahi sana. Samia, Mungu ambariki, aendelee. Sisi kama hivi wanyonge tuliotoka lile soko, tungeomba tuwe kipao cha mbele turudi kwenye lile soko. Yaani hapo nakabiliana kwanza, choo hatuna. Ukitaka kwenda choo kubwa inabidi utoe 200. Choo yenyewe unayeenda sio choo ya kikamilifu, unaweza ukatoka pale na maradhi mengine ambayo ulikuwa hujui.
Kwa majina naitwa Sospita Samson almaarufu jina moja ambalo linatumika sana Sosi. Mimi ni miongoni mwa wafanyabiashara wa muda mrefu kwenye soko kuu ambalo lilivunjwa na kuelekea kujengwa soko jingine. Lakini vivyo tulikuja tukapata hifadhi hapa kwenye soko hili. Tumekuwepo hapa kwa muda kiasi. Tumejaribu kuangalia soko lililojengwa. Limejengwa katika ubora mzuri na tunafurahia sana. Soko la kwanza, changamoto zilizokuwepo. Soko hilo lilikuwa ni baya, bovu na la hatari zaidi. Kwa nini nasema hivi? Moja, mvua ilikuwa ikinyesha, yale mabanda ni ya kuvuja, yale mabanda yanahofiwa upepo yataezuriwa, yale mabanda yalikuwa yakizalisha tope za kutosha. Na niwaambie ndugu waandishi wa habari, Hakuna mtu anapenda kama hivi ulivyovaa raba yako nzuri, sehemu ina tope, alafu ukaenda kuingiza raba yako hiyo. Ina maana karibuni wateja wengi walikuwa hawawezi kuja, hasa kipindi ambacho mvua zinanyesha. Lengo la Mama Samia Suluhu na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, serikali inaongozwa na Chama cha Mapinduzi, sio mtu mmoja kumiliki mabanda mengi na kuwakodisha wengine. Lengo lake ni kuwasaidia wanyonge wachache ambao wanaweza kuingia kwenye maeneo haya wakatoa huduma kwa watu wengi. Kwa tuombe, na kwa sababu mtakwenda mtakuwa mnatoa na ushauri. Halmashauri yetu tuna imani mkurugenzi na watendaji wake wazingatie makusudio ya wale waliotoka kwenye soko lile, ambao ndio wengi unaona ni wahanga wa humu, wako ni wapangaji, wapewe kipaumbele cha kurudi kule, ili siku ya siku nao wafurahie matunda ya serikali yao, wafurahie malengo ya rais wao Mama Samia Suluhu Hassan.